Mpira unaongozwa na kanuni. Mpira unaongozwa
Kanuni.
Sio kiongozi wa kwanza kufungiwa katika mpira nchi hii. Lakini nimesema muda sio mrefu, sheria ni nini? Wakati niko zangu Singida, zile taarifa wakati naziona, kuna mtu mmoja akawa anasema hivi, Kisugu, si kuna viongozi wa timu fulani walifanyaga vipi, kesi yao imekwaje? Nikamwambia kama unataka nikupe namba za wahusika waulize.
Hapo nafikiri na ile hukumu.
Nikamwambia kama unataka hilo jambo nikupe namba za wahusika fanyeje, waulize. Akataka kunituma mimi, akasema Kisugu, kwa sababu unapata nafasi ya kuongea na wanahabari, nenda kawaulize. Nikamwambia mimi siwezi ili kuwauliza, lakini wanajua kama mnaendelea kusubiri, inawezekana kamati bado haijakaa kuwajadili hawa, kwa hiyo tuvute subira.
Wale walioitwa kwenye kamati unamaanisha?
Hayo unasema wewe shehe, mimi nimechukua maoni kutoka mtu kwenye Singida. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu, samahani, umezungumzia umoja. Nyinyi mlikuwa huko, kuna taarifa ya BMT ambayo ilitoka kuhusiana na utekelezaji wa katiba. Watu wakisema katiba inavyotaka kuhusu mwekezaji lazima wawe watatu. Watu wengi wakaanza kubeza kuhusu mwekezaji Mo Dewji. Wewe ni mwanachama mkongwe, unajua Mo alipowatoa mpaka hapa ambapo mmefika. Tamko la BMT kusema nyinyi ndio mnaoweza kuisimamia katiba yenu, lakini pia baada ya hapo watu kuanza kubeza tena kwamba Mo Dewji hivi, Mo Dewji vile. Wewe unazungumziaje?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Focus ya Simba kuna namna ambavyo tunakwenda kuchukua point tatu dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Tukimaliza Coastal Union ya Tanga tunakwenda kufocus kwenda kuchukua point tatu dhidi ya Geita. Tukitoka Geita, inshallah Mwenyezi Mungu kama tujalie afya njema, tutatoka tutakwenda kuisupport timu katika michezo ya kimataifa. Moja, wana Simba wote tunajua focus yetu hivi sasa sio kuangalia huyu anasemaje, sio kuangalia BMT anasemaje. Focus ya Simba kuna namna ambavyo tunakwenda kusupport timu ili kuhakikisha tunapata point tatu.
Kiwango cha Nathan N Chilambo.
Neno lako kwa wanaobeza
Niseme yanayopita si ndwele, tugange yajayo.
Selemani Mwalimu.
Ya Ijumaa inakuja.
Kisugu, masaa 72 amefanya yake. Simba Sports Club nao wamelangulia. Jabari milioni 5, lakini pia mashabiki. Pengine umelipokeaje hili?
Mpira unaongozwa na kanuni ambazo hizi kanuni sote tuzibariki na zote tulizipitisha. Kwa hiyo kama tulivunja kanuni, kamati imeona kwamba Simba walivunja kanuni, kuadhibiwa ni haki, nasi tumezipokea hizo adhabu kwa namna ambavyo kanuni inafanyaje inavyosema. Lakini niseme tu, siku moja mama yangu Bwana Rose, mama Ademwai aliwahi kuniambia sheria ni nini? Nina ushahidi. Ipo mechi yuko mchezaji wao alipigwa, lakini hajaadhibiwa.
Mchezaji gani?
Wewe si mwandishi, usipende vitu rahisi kachimbe. Nenda kairudie vizuri mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union ya Tanga. Nenda kafanye review. Kuna mchezaji kampiga mwenzake akawadanganya watu wameumia yeye. Nenda kafanye review. Sisi kama Simba tutasimama kwenye umoja wetu, tutasimama kwenye slogan ya nguvu moja ili kuhakikisha Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
Hamwachi kuwapiga
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Hii hoja mimi nitaka kuizungumza, nilizungumza mwaka jana, na hoja hii mimi nitakwenda kuzungumza mpaka ikae sawa. Tunachothibitisha huyu Simba nini? Akivaa jezi tu ya Simba na wewe kwa Simba. Na kama tunaamini aliyevaa jezi ya Simba ni Simba, hamuoni kuna watu wakilala wakiamka wanaidhalilisha Simba na jezi za Simba? Je, hawa ni Simba? Hizo ni hoja naweza kuzipeleka kwa watu wenye akili timamu kujadili.
Mara tatu mfululizo.
Sio mara tatu, hata mara nne. Maana yake kama mara tatu mfululizo, inaonekana kuna kikundi kimetengenezwa kwa makusudi kwenda kuharibu sifa za mashabiki wa nani? Wa Simba.
Nanyi kama mashabiki mna kitu cha kuzungumzia sana?
Hatuna hukumu zaidi ya shirikisho wao wenyewe na bodi ya ligi wasimame katika hili. Ukituambia tuna hukumu gani? Tukichukua hukumu ndio tutakwenda kufungiwa. Ila wao watusaidie shirikisho. Waliposema kwamba mashabiki wa Simba ndio karusha kopo, ngoja nikwambie kanuni.
Sheria, kanuni za FIFA za kafu, timu geni akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine, zikaanzishwa fujo aidha na timu geni au zikatokea fujo. Imagine katika kwa mujibu wa kanuni, nani anaanza kuadhibiwa? Anaanza kuadhibiwa, sema kusikie.
Mwenyeji.
Simba mechi aliyoadhibiwa alikuwa Simba na nani? Pamba. Simba alikuwa nani? Mwenyeji, mgeni?
Mgeni.
Hapa sasa ndiko ambako lazima tuiangalie kanuni zinasemaje, kwa sababu kanuni zetu za ligi hazijajitosheleza kwa mujibu wa katiba, na ndio maana zinatupa mamlaka. Tukiona kanuni zetu sisi hazifanyi kazi au hakuna, tuna uwezo kwenda kuzitumia kanuni za nani? Za kafu. Kafu tukaenda kanuni zile zikawa hazipo, tuna mamlaka kwa mujibu wa katiba zetu kwenda kutumia kanuni. Mmeona Simba hapa alipigwa faini katika mashindano ya klabu bingwa, Waarabu wale walianza fujo, lakini mwisho wa siku nani aliadhibiwa? Waandishi, kuna mambo mengine tusaidieni. Hivi nyinyi leo waandishi mnakwenda kupeleka kitonge, mnakwenda kumhoji fundi viatu, mshona viatu, afu anasema Simba anabebwa, afu wewe ndio content unakwenda unaipesha kwenye Instagram yako.
Yanakuwa na sababu.
Mbona mnaukosea mpira waandishi? Mna nini? Au ndio wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti? Nyinyi na sisi ni familia, isifike mahala sisi tukatengeneza dhana katika kichwa kwamba mnatumika.
Unamaanisha sio tunachukua maoni yao.
Waandishi, wakati mko chuoni kuna somo moja linaitwa kubalance story.
Ndio maana tumekuja kwako leo.
Tunataka kubala.
Kabla hujachukua story ukaipeleka hewani, kama ina mahusiano ya mtu mmoja na mtu mwingine, cha kwanza unatakiwa kubalance nini? Story. Maana yake zile kauli za washona viatu baada ya kuzipata, kabla ya kuzipeleka, mngewatafuta watu wa Simba, mngewauliza mbona hao wanalalamika, wanasema nyinyi mnabebwa. Tuzo upo?
Kuna mashabiki wenzako walisema mnaonewa, ndio maana tunaona hao wako sahihi pia.
Nitumie fursa hii niwashukuru sana mashabiki wa Simba hususan kwenye kanda ya Ziwa. Wamejitolea, wamesupport timu, tumepata point 9. Lakini bado niwakumbushe jambo moja wana Simba wote duniani. Mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari. Bado tunapaswa kuendelea kushikamana ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Dhahiri shairi wachezaji wa Simba ni kama nidhamu yao haipo sawa, mara tatu mfululizo kadi nyekundu.
Mtazamo wako siwezi kukataa, lakini mimi naamini hawakuwa na dhamira ya kupewa kadi nyekundu.
Tatu.
Nia na madhumuni ilikuwa kuipambania Simba kuona namna ambavyo nakwenda kupata nini matokeo. Kwa hiyo bado tuko pamoja na wachezaji wetu, bado tuendelea kuwapa support wachezaji wetu, lakini bado tunasisitiza mwalimu Steven Barker ana haja na kila sababu ya kuendelea kuongea na wachezaji ili kuona namna ambavyo haya makosa kwa mara kwa mara zifanyaje yasirejee.
Kisugu Jamal Bakhresa kufungiwa asijihusishe na michezo mwaka mzima.
Mpira unaongozwa na kanuni.
Hakimu anatumia nini? Busara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio kila muda unatoa kadi, kwa hiyo unafanya nini? Unaonya. Lakini waamuzi kisa hadi nyekundu nyekundu, basi muda wote Simba Simba tu Simba tu. Ah, sisi tushastukia, ametuletea adui mwingine wa ligi kuu. Tunaye.
Tuzungumzie viwango sasa ama performance nzima ya timu yako baada ya kuwepo kwa sintofahamu, kuna mwanga wote sasa baada ya kucheza hii michezo mitatu ambayo umeuona, mna mechi za kimataifa pia zinakuja mwezi wa 9 Mandala.
Wewe ndio ujiulize. Timu inacheza nusu, lakini tunapata alama 3 ugenini. Umeelewa vizuri? Hapo unaona kabisa kuna quality kubwa ndani ya timu yetu. Umeelewa? Na uzuri hiki tu mimi nakiongea kila siku kwamba msimu huu msijisaulishe kwamba sisi kikosi chetu cha msimu ulioisha bado kipo. Lebase yupo, Mpanzu yupo, au sio Maema yupo, Chama yupo. Haya, Wafeli waliokuja basi. Tufanyeni wafeli wamekuja. Waliokuwa mwaka jana wapo. Bado Simba anakuwa na kikosi kizuri, umeelewa vizuri. Sasa hata ukiangalia, wewe angalia sisi tunacheza mechi zote ugenini, mechi tatu. Yanga anacheza tena nyumbani. Mechi mbili anacheza wapi? Nyumbani. Moja katoka wapi? Sisi tumecheza mechi tatu kule. Tunakuja kucheza nyumbani alafu tunatoka tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi leo naomba mechi zote zote ugenini zote tumalize ugenini zote. Alafu tuje hapa nyumbani tumalize kuchukua ubingwa leo.
Ratiba isemi hivyo.
Sawa. Sisi tunatamani yani ubingwa huu tutangaze mapema kuwaonyesha tunataka tutangaze ubingwa mapema. Yaani hakuna mechi ambayo sisi tutapoteza mpaka mwisho wa ligi. Na ratiba kwa hivi vitu anze sisi yani. Tucheze wala tusubiri. Tucheze wala tusubiri alafu tuone ya.
Kukaa kileleni kumekupa kiburi Mandala. Wanakuambia unakaa kwa viwanzi tu pale.
Asoko kake hakuna. Leo Yanga hawezi kuja juu.
Leo Yanga
Hawezi kupanda juu, atapangalia hivi juu. Hivi. Atasha kupangalia tu juu. Hawezi. Kuna watu tumwagiza kazi maalum. Operation hiyo. Inaitwa military operation.
JKT umeagiza kazi.
Taalamu. Inaitwa military operation leo inaenda kufanyika.
JKT umeagiza kazi Mandala.
Ahadi wa operation. Adui mombe njaa. Inaitwa
Unakumbuka kipigo walichokichezea msimu uliopita pale KMC?
wanapiga siku Ijumaa. Wapiga siku Ijumaa wale wanajeshi wale wanabadilika roho.
Lakini nimeiona Yanga, lakini Mandala michezo miwili wana magoli 7.
Sikiliza Salome, msije mkaipa ukubwa Yanga. Salome, msije mkaipa ukubwa nini?
Yeah.
Yanga. Wewe Yanga wanazungumza wewe, iangalie jinsi inavyocheza. Coast walikubali kufungwa na Yanga hata goli 20. Wewe unafikiria mpira wote za Coast ndio wanachezea Simba vile tukafunga goli ngapi sisi Coast? Coast wako tayari kwanza dakika ya kwanza dakika mwisho wanacheza kwao tu. Hawavuki mstari wakati washakubali kufungwa na Yanga. Yanga yenyewe ufungaji hakuna. Huyo nani anaitwa nani? Changwile akaza kuokoa tu.
Kangwanda pale.
Anaokoa tu juu hivi. Anakaza kuokoa tu. Hakuna, yani safu ya ushambuliaji ya Yanga butu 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 butu. Kwa sababu Coast walikubali kufungwa na Yanga hata goli 20. Wamekosa magoli mangapi? Basi wanaangalia mpira.
Nimeangalia ni pepo
Shalulile kila kija sana juu, anaokoa kama beki. Muda wote anapaisha juu, si ndio Shalulile? Kwa kwanza muda wote sana ukauka. Coast kwa shakubali. Hivi Yanga angepata ile test wewe hata sisi kwa Pamba Jiji, Yanga wanaweza hata kufunga Pamba Jiji goli moja. Coast wamekubali kabisa kufunga Yanga hata goli 20. Hakuna timu yenye safu ya ushambuliaji mbovu kama Yanga Tanzania, hakuna. Yaani butu, safu ya ushambuliaji Yanga butu, kwa sababu Coast walikubali kila kitu. Wamerudi nyuma, wamekaa tu wanabutua butua tu kutashauri.
ndio hiyo ambayo imekufunga kwenye ngao ya jamii Mandala.
Hamna yote. Sikiliza. Itashauriwe ni mchezaji wa kushangilia magoli tu basi. Yeye kazi yake wazee wakishinda na kwenye kibendera kwa anashangilia. Unamuona hivi kama goli Yanga unamuona hivi. Kwa hiyo matukio muhimu muone. Umeelewa vizuri. Kwa mimi Yanga mimi naona kawaida kabisa msimu huu sababu ushambuliaji Yanga haiwezi mimi kuitisha. Ya ligi inaendelea.
Umemzungumzia nanilii Shalulile, lakini Ibrahim Doumbia na yeye mambo yamekuwa mazito. Sasa hivi hadi kocha ameamua sasa asimwanzishe kwenye kikosi, anaanzia benchi.
Dumbia karogwa. Kuna mtu alimloga Dumbia, tumemshtukia. Kuna mtu tumemshtukia akamloga Dumbia na tumembeba sasa hivi tunampeleka makanisani. Anaombewa. Ati maombi halali sasa tunamwombea nywele nywele. Asiwe na bleach, ana kipara, afu uone. Na ukishamwona Dumbia ana kipara tu, kazi mnaye. Maombi nchi. Kwa sababu sisi tumejuliza.
Unaona vitu vipo kwa teka, lakini Mandala
Dumbia yeye usimuone zile movement zake kama anapima viwanja vile jinsi alivyo uwanjani. Kwani hawezi kufunga. Mtu mzuri, mtu bingwa kabisa Dumbia. Umeelewa? Wewe sisi tumeshtuka. Unajua mimi nimejiuliza, Dumbia huyu kwa nini afunge, ana shida gani mbona anafunga? Kumbe aliruka, alitegeshwa jini, alivyoruka tu ndio unaona kama anapima viwanja na kikimbia. Kumbe anategeshwa jini. Kwa sisi tunaenda kumuombea, tushampeleka kwa wachungaji Juma dua, tukimtoa kwa wachungaji tunapeleka kwa mashehe kunuti.
dua.
Mpaka atakoma roho mloga alipo. Yaani bado atakoma, kazi wanayo.
Asante Mandala.
Nashukuru. Wewe.